Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, Rais William Ruto anatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba amemzima Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua haonekani mahali popote wala kuweza kuhutubia wananchi. Mbona nasema hivi mtazamaji? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii, ambapo taarifa ambazo tumeweza kufuatilia ndani ya Bambika Media 254 na taarifa ambazo tumeweza kupata kwenye vyombo vya habari ni kwamba sasa serikali ya Rais William Ruto ilikuwa imepanga njama ya kuweza kumzuia Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuweza kuhudhuria ibada ya kanisa katika eneo la Roysambu huko Nairobi. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Rigathi Gachagua siku ya leo alifaa kuweza kuhudhuria ibada ya kanisa kule maeneo ya Nairobi, na ambapo aliweza kuhudhuria, lakini taarifa zimeenea kwamba kanisa ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anaenda kuweza kuhudhuria ibada ya wale ambao ni viongozi wa kanisa hiyo waliweza kutumia onyo kali kutoka kwa serikali, ambapo wale ambao ni maafisa kutoka katika serikali ya Kenya Kwanza walikuwa wametoa onyo kali kwa viongozi wa kanisa hiyo kwamba Rigathi Gachagua hafai kuweza kuruhusiwa kuweza kuhudhuria ibada katika maeneo ya kuabudu. Taarifa hizo zinajiri wakati ambapo sasa wengi wa Kenya wanasema kwamba huenda Rigathi Gachagua ndio kiongozi wa kipekee ambaye huenda akammaliza Rais William Ruto ama akaweza kumzima Rais William Ruto kisiasa, ambapo Ruto licha ya kwamba ameweza kumng'atua Rigathi Gachagua mamlakani, bado anaona kwamba Rigathi Gachagua anaendelea kuweza kuwashawishi Wakenya kuweza kumuunga mkono na kuweza kupinga serikali ya Kenya Kwanza, na ndio maana Rais William Ruto anajaribu kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anammaliza rais ama amaliza yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sijui kwa maoni yako unafikiria kwamba Rigathi Gachagua amekuwa tishio kwa Rais William Ruto hadi inatokea kwamba sasa Ruto anataka kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kuweza kumzuia Rigathi Gachagua kuweza kuhudhuria mikutano ya hadhara na vilevile kuweza kushiriki ibada makanisani? Nipatie maoni yako tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.